Wanaume wanataka msichana wa kuoa, wakimwona hivi wanamuogopa, sema "Ah, huyo naye ako kwa field, ah, huyo ni hatari." Na yuko kwa field, ako kwa ndoa yake, lakini roho iliyoko ndani inaambia watu huyu naye ako kwa field. Hata mwanangu, jiangalia, hata wewe, hata kama pastor hajaongea. Do you look like anybody in the house? You are odd one out. Na kila ambacho kinafanya mtu anaanza kufanya kunyoa punk na kudai nywele ni roho iko ndani. Sasa wanasumbuana kule na yule kijana. Umesikia kwa nini wanasumbuana? Mbona wanasumbuana?
Mambo yao ya nyumbani tu.
Hiyo mambo yao ni gani?
Hata wanaweza kunieleza kweli? Hapana.
Hajakwambia? Mwanangu, mbona unajibeba kwenda nyumbani kurudi, kwenda nyumbani kurudi?
Pasta, si sana. Hatusumbuani sana.
Hamusumbuani sana. Bwanako anatumia pombe?
Hapana.
Hatumii. Ashawainyoa hivi akaweka hiyo dai?
Hapana.
Ulitoa hii wapi?
Sijui, nilijipata tu nimefikiria niweke.
Unagonjeka nini?
Niko na ulcers na nasikia kichwa inaniwanga kila siku, nachokanga, naishiwa na nguvu.
Uko na ulcers na kichwa kinakugonga. Sungusungu. Okay. Kuna vitu ambavyo nataka niongee. Mtu anayesikia kichwa kina sungusungu. Eh? Kizunguzungu ama sunguzungu?
Kisungusungu.
Kichwa kina rotate, kizunguzungu ama kizunguzungu? Sungusungu ama kizunguzungu? Kizunguzungu. Ako wapi? Ako wapi yule? Anakuja?
Tarehe 15 this month.
Yule dada? Alienda wapi?
Aliniambia anateremuka, alienda Nairobi anateremuka.
Mpe Yesu makofi mazuri. Sasa mtu akianza kusikia kizunguzungu na mwingine anasikia anajikuna mwili, kuna vitu zinamdungadunga kwa mwili. Bwana sifiwe. Zina maana zao. Zina maana zao. Kizunguzungu inakaa ni ya wazimu. Vitu zinakudungadunga kwa mwili, zinakudunga kwa nywele, ni wazimu. That's why kuna mwenda wazimu anakuwa mwenda wazimu, anabaki na peace kwa nywele yake, anazing'oanga zote. Anang'oa peace zote. Na kuna mwenda wazimu anabaki na mavazi yake, anaziraruanga toa toa, anabaki hata uchi. Na hata kama sio uchi, amezifunga kwa style ambayo siye. Manake kila kitu anajikuna, kila kitu kinamdunga. Ni roho ya kuchanganyikiwa akili. Lakini leo unapona saa hii, uko salama. Amen. Nitakupa damu ya Yesu Kristo na ufungulie upone ulcers na upone kichwa na utulie. Uende kwako na muishi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ukifika nyumbani, ishi kama mwanamke wa nyumba. Usiishi kama msichana wa mtaa.